Shabash, mpenzi mtazamaji wa Benvin TV, karibu tena katika toleo letu hili la leo la Kurunzi la Mombasa. Leo tunaangazia swala zima hili la uongozi na vijana. Uongozi na vijana ndilo swala letu ambalo leo tumelizamia kabisa kabisa. Na kabla tusonge mbali au kabla tuchukue hatua zaidi, ni kwamba usikose kubonyeza kitufe hicho cha like, cha subscribe na vile vile cha share ili ujumbe huu ukaweze kusambaa na kufikia wengi zaidi. Ambaye anatusaidia kuchanganua swala hili la uongozi na vijana si mwingine ni daktari wetu mtaalam na vile vile mchanganuzi wa masuala ya siasa, Daktari Zaib Wanga. Karibu sana daktari.
Asante sana ndugu yangu Vincent.
Naam.
Asante, nafurahi kuwa kwenye studio zenu za Benvin TV.
Karibu.
Kama kawaida, naitwa Zaib Wanga, ni daktari mtaalamu wa masuala ya jamii na mchanganuzi wa mambo ya siasa. Asante, nimefurahi sana kuwa hapa siku ya leo tena.
Karibu tena sana, karibu tena sana. Tunapoanza mjadala wetu huu wa leo, ni kuntu tena sana kwamba tuangazie nukuu yetu ya leo ni gani?
Asante. Mwanzo nimefurahi kwamba leo nimejua Kiswahili kitufe. Sijajua hata kitufe kitu gani, lakini ndio nichanganya zaidi.
Kibonyonyo.
Lakini kwa nukuu ya leo, nukuu yetu ya leo ama quote yetu ya leo,
Naam.
tunasema hivi: "It is not the size of the dog in the fight that matters. It is rather the size of the fight in the dog that matters."
Wow.
It is not the size of the dog in the fight that matters.
But
The size of the fight in that dog is what matters.
hicho kinaitwa kizungumkuti. Yaani sio saizi ya jibwa katika vita ambayo inathibitisha kwamba pengine atashinda au atashindwa, lakini ni saizi ya vita.
Yes. Yes.
Huyu umbwa ndani yake kuna vita saizi gani? Ndivyo hivyo.
Exactly. Exactly.
Pengine kwa mantiki yetu ya leo, nukuu hii inalenga nini hasa?
Tukijaribu kuileta katika muktadha wetu wa leo,
Naam.
sio kwamba uongozi unalingana na size ya mtu, iwe ni pandikizi la mtu ama labda kisomo chake ama labda size ya pesa alizonazo. Uongozi walingana ama watoka ndani ya huyu mtu. Kile kiwango cha uongozi kilicho ndani yake ndo muhimu zaidi kuliko ile size ya mwili wake ama size ya masomo yake ama size ya pesa zake.
Kwa hivyo unasema kiongozi si lazima awe ni miraba minne, si lazima awe na six pack.
Kabisa, sio lazima. Si lazima six pack, si lazima kitambi, si lazima pesa,
Aha. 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 Si kisomo kikubwa.
si kisomo kikubwa. Na inaweza watu, kwa mfano, hata marehemu Bob Collymore ambaye alikuwa CEO wa Safaricom.
Naam.
Kuna watu hapa Kenya ambao wamesoma kumliko, lakini alikuwa kiongozi wa Safaricom na akaiongoza kwa miaka mirefu sana. Kwa hivyo uongozi sio masomo wala size ya mtu.
Sasa ukizungumzia hilo, pengine kugusa tu kwa sasa hivi naona Safaricom bado ifanya faida kubwa sana, na Peter Ndegwa ambaye ni kiongozi wake sasa hivi ni kadogo tu kembamba, lakini multi billions ziko pale.
Naam. Yes. Yes. Ndio kiongozi wake sasa. Naam. Mwili mdogo. Yes. Yes.
Naam. So tukisonga mbele katika swala letu ambalo tuko nalo hapa, huyu kiongozi tunaona viongozi si lazima awe na kitambi mrefu nini nini.
Naam.
Je, kiongozi huzaliwa au hutengenezwa? Unazaliwa tu, unazaliwa umezaliwa tayari ni kiongozi au unatengenezwa?
All leaders are born, but not everyone who's born is a leader. Kila kiongozi anazaliwa, lakini sio kwamba kila mtu aliyezaliwa anaweza kuwa ama ni kiongozi. Lakini kujibu swali lako, viongozi hutengezwa,
Hutengezwa.
viongozi hawazaliwi, kwamba mtu anazaliwa tayari huyu amezaliwa ni kiongozi na huyu naye hawezi kuwa kiongozi maana kazaliwa kwa maskini. Viongozi hutengezwa. Mtu yoyote Despite of their background, awe ametoka kwa familia maskini, awe mweusi, awe Muislamu au Mkristo, mtu yoyote, awe mwanamke, mwanaume, anaweza kukuwa shaped, akakuwa molded, akawa kiongozi mzuri. Si lazima awe molded na mtu. Mara nyingi hii molding inaanza hata na environment ambao tunalelea watoto wetu. Hii shaping inaanzia katika ile upbringing ya mtoto. Kwa hivyo kila mtu anaweza kuzaliwa na akakuwa molded, akakuwa shaped, akatengezwa into a great leader. Yes.
Kwa hivyo uliyezaliwa katika familia maskini, uliyezaliwa katika familia tajiri, ukipata mazingara mazuri ya uongozi, basi unaweza kuwa kiongozi mzuri katika siku hizi ambazo zinakuja.
Yes. Yes.
Usijilaumu au usiwe na huzuni kwamba oh, mimi nilizaliwa katika familia maskini, kwa hivyo mimi siwezi kuwa kiongozi. Hilo afadhali aweze kulifuta na mapema.
Afute na mapema, na ninaweza mpa mifano mingi sana ya watu ambao walizaliwa familia maskini, lakini wakakuwa shaped na circumstances na environment na wale viongozi waliokuwa wakati huo, wakakuwa shaped into great leaders. Nelson Mandela ni mfano mzuri sana, one of the greatest icons worldwide. Alikuwa mtoto wa tribal chief, chief tu kama wazee wa mitaa, but he grew up na akakuwa shaped into one of the greatest leaders the world has ever seen. Yeah.
Mpaka Waisraeli kule wanatambua South Africa.
Siku zote wanaitambua. Nelson Mandela anatambulika dunia nzima.
Ni kweli.
Yeah.
Katika taifa letu hili la Kenya, tunapoangalia viongozi wetu ambao tuko nao katika taifa letu la Kenya, je, ni percentage gani ya vijana ambao wako kwenye uongozi katika aidha siasa, uongozi pengine vyeo vikubwa vikubwa vya siasa, au uongozi hata kama ni wa kanisa, uongozi hata pengine pale kijijini, percentage au asilimia yake ni kama ngapi?
Naam. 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 Tukisema vijana ama uongozi wa vijana, kulingana na katiba ya Kenya, kijana ni mtu ambaye ako kati ya 18 to 35 years.
Naam.
So percentage ya vijana ambao wako katika umri wa 18 to 35 years ambao wako kwenye uongozi iko chini sana.
Iko chini.
Iwe uongozi wa siasa, iwe academic, that is like maybe ni kijana kwa hiyo age na ni vice chancellor university, hatuna. Iwe ni business leadership, ni kijana labda ako hiyo age na ni CEO wa kampuni fulani ama ameanzisha kampuni fulani na imekuwa kampuni kubwa, bado. Ama corporate leadership, tukiangalia tumepeana mfano kama Safaricom, one of the greatest corporate in this country, ama hizi mabenki, any corporate ama hata parastatal za serikali, kupata kijana ambaye yuko chini ya miaka 35 ambaye ni CEO bado. Lakini kwa siasa kidogo kumeanza kuwa na mwanya kwa kwamba tunapata viongozi kadhaa tu wabunge ambao wako chini ya miaka 35, MCAs ambao wako chini, kuna women rep ambao wako chini ya miaka 35. Kwa hivyo kwa siasa kidogo kumeanza kufunguka. So in short, percentage ya vijana youth ambao wako below 35 ambao wako kwenye uongozi in general iko less than 20% hapa Kenya.
Tunapoangazia swala la viongozi katika nyanja ya siasa kwamba kumeanza kufunguka, ni vigezo gani ambavyo pengine vimefungua nyanja ya siasa kwa vijana?
Naam.
Je, ni pesa ambayo iko pale mbele, ni wanashuka mikono na viongozi wengine wa kisiasa, au inakuwa kwaje kwamba kwa siasa kuwe na viongozi idadi nzuri tu ya vijana, lakini katika upande wa business ikawa kuna shida?
Mwanzo kabisa kwa siasa, ile kitu inafanya mtu apate uongozi wa siasa, the pillars that can make you a good politician ni tofauti sana na pillars ambazo zinaweza kufanya ukawa kiongozi kwa corporate world. Nataka kukupa mfano mzuri. Kuna kijana wetu hapa Pwani anaitwa Jacobs Fikirini.
Ya Fikirini Jacobs.
Yes. Ni nominated senator. Kijana mzuri sana. Kuna rafiki yangu mwingine pia hapa Pwani, Chimera, kutoka Kwale. Kijana mzuri sana.
Nominated senator. Sasa Jacobs ni kijana mzuri katika uongozi wa siasa, na kwa sababu ya ile uwezo wako wa kupull crowds na kuwa public speaker mzuri, wale viongozi waliojua wanahitaji mtu kama huyo ili kuwapa zile kura, kuwatafutia kura on the ground. So kwa sababu ako na ile ability ya kufanya hiyo kazi, siasa ni scratch my back, I scratch your back. So what happens? Wanampa hii nafasi ili naye aweze kuwapatia hii popularity on the ground, ambapo hakuendi hivyo katika corporate world ama business world. Kule is a competitive world based on merit, ambapo sasa unapata hii merit inachukua muda. By the time uambiwe kukuwa CEO wa Safaricom, labda unahitaji experience ya miaka 10.
Umeenda fanya wapi?
Umefanya wapi ukapata hiyo experience ya miaka 10? Ambao kwa siasa hakuna. As long as wewe unaweza pull crowds, unaweza kucheza siasa yako hapa na pale, utapata nafasi. Ndio maana kwa sasa kidogo kuna hiyo mwanya. Unapata kijana amesoma, ako na degree yake, Chimera ni wakili, lakini unapata kupanda ngazi katika hiyo field yake mpaka labda awe Chief Justice. Hawezi kuwa Chief Justice nayo umri based on merit ya hii Kenya system yetu, lakini kwa siasa sahii ni senator.
Ni senator.
Yes.
Lakini akiwa senator leo ina maana kesho, kesho kutwa anaweza kuwa MP, anaweza kuwa governor, anaweza kuwa Okay.
Kwa governor, anaweza kuwa kama president. Yes. Hata president. Yes. Yeah.
Kwa hivyo ina maana kwamba ni sharti uko upande gani katika uchumi, uko kwa siasa, uko kwa biashara,
Yes. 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 Uko biashara, uko academia. Manake unaona kwa mfano in the academic world, by the time uwe vice chancellor wa university, my friend,
mpaka movie uwe uko sawa.
kabisa ile experience uko nayo ni miaka kadhaa. Yeah.
Eh? Ni napenda kwamba tuangalie kwa mfano kama kuna nchi au kama kuna maeneo au kunazo sekta ambazo vijana wamejaribu kuingia na wameonyesha kabisa kwamba wamebobea katika masuala ya uongozi na uongozi wao umeonekana na umetambulika. Kunayo mataifa, je, kunazo nyanja mbalimbali au kunayo maeneo ambayo pengine uongozi wa vijana umeonekana?
Nitataja viongozi nje ya Kenya. Tukiangalia katika ulingo wa siasa, lakini nje ya Kenya, nakupa mfano Nelson Mandela, bado narudi pale pale kwa Mandela.
Naam. Naam.
Akianza uongozi wake alikuwa hajafika miaka 30. Akianza kupigania haki za South Africa alikuwa hajafika miaka 30.
Wa South Africa. Naam.
Na alienda hivyo, alianza hivyo mpaka akawa the greatest leader. Martin Luther King Jr. Marekani, akipigania haki za watu weusi Marekani, alianza akiwa na miaka 26, na mpaka leo katika historia Martin Luther King Jr. anajulikana kama kiongozi wa Black Americans ambaye alikuwa the greatest of all.
Kabisa.
Mahatma Gandhi,
Mahat.
Mahat, alianza kupigania haki akiwa miaka 20 na hajafika 30. Hawa ni viongozi ambao walicheza uongozi wao wakiwa vijana. Hata hapa Afrika, kiongozi ambaye alikuwa one of the best leaders hapa Afrika ni Muammar Gaddafi. Gaddafi akichukua uongozi wa Libya alikuwa miaka 27 na akatransform Libya ikawa one of the greatest countries on the African soil. Tukitoka kwenye siasa hivi tusonge kwenye ulingo wa biashara. The richest man in the world currently ni Elon Musk, kijana ambaye alitoka South Africa akaenda Marekani university, kule aka create apps na akaanza biashara, akafungua kampuni yake ya kwanza, ya pili, ya tatu. Sahii ana run kampuni zake tatu: SpaceX ya kutengeneza robots za kwenda kwa space, kuna ile ya kutengeneza electric cars, is one of the actually the pioneers of electric cars in the world, na is the richest man in the world.
Wakati anarun hizi kampuni zake, ameanza akiwa chini ya miaka 30. Mpaka sahii ndo amekuwa one of the best and the richest person in the world. So kuna viongozi both kwa siasa, kwa biashara, ambao wameweza kuwa viongozi wazuri na wakathibitisha kwamba vijana wakipewa nafasi, wapewe nafasi. Unajua mahali kama Marekani, they value talent, input and merit. Ukienda Marekani wewe unaweza kuwa na akili ya kudiscover kitu kama kuna idea fulani ambayo iko tangible, unapewa support, si kama huku kwetu. So vijana wanakuwa empowered. So what I'm saying is, wakati vijana wanapewa nafasi na wapewe support mzuri, uongozi wao unajidhihirisha na imeonekana kwamba wanaweza kufanya mambo wakabadilisha hali ya maisha ya sehemu kubwa sana ya society.
Naona tumezunguka katika mataifa ya nje, tumeona vijana wanafanya vizuri. Humu nchini hamna kijana ambaye ameonyesha matarajio mema katika uongozi.
Ndugu yangu, labda upande wa siasa vile nilivyosema, kidogo kuna kufunguka, lakini upande mwingine wa akademia, upande wa biashara, upande wa corporate, parastatal za serikali, hatujaona kijana ambaye amepewa nafasi ya uongozi kwa parastatal ya serikali ama ni CEO wa kampuni fulani na kijana ako below 35 bado. Lakini kwa siasa tunao vijana ambao kidogo wameanza kuonyesha mwelekeo kwamba tuna hope with the time tunaweza fikia hiyo kiwango. Tuna vijana wengi katika ulingo. Nimekutajia Jacobs Fikirini hapa kutoka hapa Kilifi. Nimekutajia rafiki yangu Chimera kutoka Kwale. Kuna vijana Nairobi kama Babu Owino, kina Sakaja. Kuna rafiki yangu Pike Salasya. Vijana wadogo, kuna Toto, Lina Toto wa Bomet, Women Rep. Kuna mbunge wa Mwirigi Umeru. So ni watu ambao kidogo wakipata mentoring na modeling vizuri wanaweza kushape siasa zetu zikatoka katika age group ya 50 and above tukarudi kwa uongozi ambao inakuwa kidogo ina recognize uwepo wa vijana.
Zirudi chini. Okay.
Yeah.
So naona tumaini katika upande mwingine linazidi kudidimia, lakini upande wa siasa kuna tumaini.
Yeah. Kuna mwanga.
So pengine ni system au shida iko wapi?
Tuseme system kwa sababu katika corporate world, business world, things are systemized in a way that huwezi toka campus na ukaenda straight kuwa CEO wa kampuni.
Mpaka we attach intern.
Utakuwa intern, ukuwe pale reception, ukuwe supervisor, hivyo hivyo ukipanda cheo.
Ehe. Naam, naona tunasonga vizuri mbele. Kumbuka kwamba hii ni Benvin TV. Kama ndio mara yako ya kwanza unaungana nasi, bonyeza hiyo kitufe ya like, bonyeza hiyo ya subscribe, alafu pia vile vile share na wenzako ili ujumbe na mafunzo haya yakaweze kusonga na kusambaa kwa wingi zaidi. Mtaalamu Daktari Zaib.
Naam.
Niko na swali moja ambalo nataka kujua.
Naam.
Tunapoangalia viongozi, awe ni kijana, awe ni mzee, ni vigezo gani ambavyo vinafanya kiongozi awe kiongozi mzuri?
Yaani unauliza zile qualities za kiongozi mzuri ni zipi?
Ni zipi?
Kunazo kadhaa, lakini nitakutajia mbili ama tatu ambazo ni kama pillar, backbone ya leadership ambayo kila kiongozi ambaye anakuwa great leader lazima awe nazo. Kuna msemo unasema hivi, a leader is a person who takes his people where they want to go. But a great leader is a person who takes his people where they don't necessarily want to go, but they are supposed to go.
Mambo mawili tofauti.
Tofauti sana.
Wenye mnataka kwenda,
Kiongozi anapeleka watu kule wanakotaka kwenda wao.
huyo ni kiongozi mzuri.
Hiyo ni kiongozi.
Huyo ni kiongozi.
Yes.
Kiongozi mzuri
Lakini kiongozi mzuri anapeleka watu kule wanakofaa kwenda, hata kama wao hawataki kwenda huko.
hata kama hawataki kwenda.
Joseph in the Bible Moses in the Bible ni mifano mizuri. Musa alipowaambia wana wa Israeli kwamba watoke Misri waende kwenye promised land, walimkataza. Lakini yeye alijua kwamba hata kama wataki kwenda huko, huko ndiko wanakofaa kwenda.
Wanapaswa kwenda.
That's why Moses was a great leader. So qualities number 1, 2 and 3. Number 1 quality ya a great leader ni hii vision,
Vision.
maono. Je, anaona kule wanakokwenda? Kama ni CEO wa kampuni, anaona kule hii kampuni inafaa kwenda miaka 100 ijayo. Akiulizwa, je, hii kampuni 50 years from now inaenda wapi? Anaweza kuelaborate hii step 1, 2, 3, 4. So vision is the backbone ya leadership. Maono. Quality number 2 ni interpersonal relationship. Je, unajua kuinteract na watu? Kwa sababu iwe ni siasa, iwe ni biashara, iwe ni corporate world, iwe ni CEO parastatal fulani, iwe ni academia, iwe ni vice chancellor, you are dealing with people. Ni kiongozi wa watu. Hata uwe rais ni watu, uwe CEO ni watu, uwe vice chancellor ni watu. So interpersonal skills, uwezo wako wa kuinteract na watu wa juu, wa katikati na wa chini
Ukoje?
ni muhimu sana katika kujenga ile uwezo wako wa kuwa kiongozi mzuri. Na namba 3 ni listening ability. They always say kiongozi mzuri anajua kuongea na watu. Na a good speaker must always be a good listener. You can't speak without listening. Kwa hivyo kuna qualities nyingi sana za viongozi ama kiongozi mzuri, lakini zote zinakuwa captured into these three: vision, interpersonal skills na listening skills. Iwapo wewe umesoma, una qualifications zote, lakini huna vision, manake hata kuongoza familia kama baba unafaa uwe na vision. Familia yako nataka iwe the next 10 years, 20 years iwe wapi? Bila ya vision, wewe si kiongozi hata hapa kwa nyumba yako umeshindwa.
Umeshindwa. Kutoka
Lazima uwe na vision, na ndio maana baba aliye na vision kwa nyumba huwa hapeleki familia yake inakotaka kwenda, anapeleka inapofaa kwenda. Anajua familia yangu nataka miaka 10 ijayo iwe mahali fulani, ataipeleka huko. That's leadership.
Okay.
Uongozi si lazima iwe ni unaanzia hapa hapa nyumbani.
Unaanza nyumbani.
So ni hizo qualities ambazo nakutajia ile kwa squeeze into 3.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa kabisa. Bila shaka tunaelekea kumaliza katika Kurunzi la Mombasa, na zidi pale kusambaza kwa wenzako, zidi kubonyeza, zidi kulike, alafu tukimalizia utakuwa tunakupatia nafasi pia ya kuongea nasi katika comments, tutakuwa tunakujibu maswali yako pale pale kwa comments. Swali la mwisho daktari, katika taifa letu hili la Kenya tuna viongozi ambao pengine wanaweza wakawa mentored ili wawe viongozi bora katika baadhi ya viongozi ambao tuko nao, aidha ni kwa nyanja ya biashara, nyanja hii ya siasa au hata katika nyanja ile ya makampuni.
Naam. Na kampuni corporate wapo, hata wengine tushawataja tayari, lakini kwa sababu kwa siasa ndipo kumefunguka, wacha tudwell kwa siasa, sababu kwa kwingine bado hakujafunguka kwamba kuna viongozi wadogo ambao ama wako young ambao wako na uongozi kule.
Naam.
Katika siasa kunao viongozi ambao wakiwa mentored, wakiwa shaped, they can become great leaders. Na bila kwenda mbali, tukianza hapa kwetu pwani, tukiangalia vizuri viongozi wa hapo nyuma wengi walituaga, kina Maitha, lakini kwa sahii kunao wale ambao wamechipuka. Nimepeana mfano wa Fikirini Jacobs. Nimepeana mfano wa Chimira. Nimepeana mfano hata hapa Mombasa, Joho ameanza siasa zake akiwa bado mdogo, na jinsi anavyokwenda pia picha yake ni nzuri, anahitaji kushikiliwa mkono tu na kupewa backup.
Awe president 2027.
Hayo maono hayo. Wajua siasa za Kenya huwa tunasema all politics is local, inaanzia nyumbani. So maono ya Joho yakiwa backed by the coastal region as a whole, then anakuwa na say on the bargaining table ya national politics.
Okay.
Sasa tukisonga mbali, nimekutajia vijana kama Babu Owino, Mwirigi, PK Salasya, watu ambao bado wako young. Juzi nimekuwa na rafiki yangu Senator Sigei wa Bomet, bado wako young. Ni watu ambao wakishikana pamoja katika ile caucus ya young parliamentarians na wawe na vision ya kudrive youthful leadership mbele. Nafikiri tuna nafasi kubwa sana ya kupanua nafasi ya vijana katika uongozi, manake tukiwa na vijana kama hao katika uongozi, it means hata kupata kijana awe kiongozi wa corporate inakuwa rahisi, manake wataelewa kwamba kijana mwenzetu anaweza run hii corporate. So bado mimi naona hope ya kwamba tukiendelea hivi na hii nafasi ambayo inapanuka kwenye siasa, itakuwa rahisi kwetu sisi kupanua nafasi ya uongozi wa vijana katika corporate world, academia na business world. Yeah.
Na tunapomalizia kabisa, pengine utakuwa na ushauri wote pengine kwa vijana ambao ndio wanainuka katika masuala ya uongozi?
Ushauri siwezi kosa. Siku zote watu wasema hivi, in the battle between the shark and the lion, the terrain will determine the winner. In the battle between the shark and the lion, the terrain will determine the winner.
Hizi vita ziko wapi? Baharini au msituni?
Yes, Armstrong. If the battle is fought on land, the lion will win. If the battle is fought in the sea, the shark will win. Sasa vijana, tuangalie katika hizi mbio za kutafuta uongozi, iwe ni kwenye siasa, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye corporate world, tunajaribu kuweka misingi ya environment ambayo itatufavor sisi wenyewe vijana, ili wakati tunatafuta nafasi hizi za uongozi, hiyo kwamba hii nafasi ama environment ina favor kijana. Ndio nimepeana mfano kwamba kwa mfano iwapo rais ni kijana, una uhakika kwamba kidogo ataweka cabinet yake ambayo bado iko youthful,
Kama ile wa Senegal.
kama ile wa Senegal. Akishaweka cabinet ambayo iko youthful, inamaanisha hawa maminista wake pia katika zile corporate parastatals za serikali wataweka vijana wenzao kuongoza. So tuhakikishe kwamba tuna create environment ambayo ina favor sisi wenyewe. Wakati kijana anainuka anajaribu kutafuta uongozi, tumpe support sisi sote ili tujitafutie environment ambayo itatufavor sisi wenyewe.
Okay.
Naam.
Bila shaka limekuwa Kurunzi la Mombasa, na vile vile umepata angalau mawili matatu ambayo yanaweza kusukuma mbele. Kama mshawasha upo ndani, inuka, simama, tembea, na utakuwa unapata mwangaza, na ndivyo hivyo utakuwa tunazidi kukuangazia, alafu utakuwa unakuwa kiongozi, si kiongozi tu, lakini kiongozi bora katika maisha yako. Nimekuwa mtayarishi na msimulizi, basi niite Ali Vincent, na mgeni wangu si mwingine.
Mimi ni Zaib Wanga.
Hadi wakati mwingine, pengine kabla tufunge, Facebook, Twitter, Yahoo,
Kwenye mtandao zote najulikana kama Zaib Wanga. YouTube ukitafuta Zaib Wanga utapata. Facebook ni Zaib Wanga, TikTok ni Zaib Wanga. Nenda pale, nimejifunza leo kitufe. Kwa hivyo bonyeza kitufe, like, subscribe, twende pamoja.
Sawa sawa, na mimi unanipata hapo kwa Benvin TV kwa YouTube na vile vile kwa Facebook unanipata kama Ali Vincent, alafu pale kwa TikTok Vishete. Hadi wakati mwingine,
Asante sana.
kwa heri sana.